من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa mitume na manabii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataofuata sunna za mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Na ndugu zangu, bado tunaendelea katika mlango wetu wa adabu za uchumba na ndoa katika Uislamu. Kwenye darsa la nyuma kule ambapo tuliposimamia, tulikuwa tunazungumzia kupeana masharti katika kuoa, ashurutu fi nikah, yani watu wanapowekeana masharti. Kijana mwenye kuoa akawekewa masharti na mchumba au na wazazi wa mchumba kwamba tunataka utapomuoa binti yetu ufanye moja, mbili, tatu. Wakampa masharti, na yakawa masharti yale aliyopewa si katika mambo yanayoziwia ndoa ile kuendelea, na si katika mambo ambayo yanayeharibu malengo ya ndoa, kama kumpa sharti binti yetu hatokuja kwako. Lakini yakawa ni masharti ya kuja kupendezesha ile ndoa au kuipa usalama ile ndoa, kama kumpa masharti ya kumweka binti yao ambayo ndio mke wako mahala penye amani na kumweka mahala pasiokuwa na mchanganyiko wa familia, au kumweka katika mji fulani kinyume na mji fulani, au kumpa masharti ya kumwekea mfanyakazi na kadhalika na kadhalika, masharti ambayo hayaharibu ndoa na hayavunji haki ya mume kwenye ndoa hiyo. Yule kijana akakubali wakati wa kuoa yale masharti, ni lazima ayatekeleze baada ya kuoa. Ni lazima ayatekeleze yale masharti aliyoyakubali pindi alipokubali kuoa kwa masharti haya, isipokuwa apewe masharti ambayo yako kinyume na ndoa na yanavunja malengo ya ndoa au yanaharamisha halal au kuhalalisha haramu. Hayo masharti hayakubaliwi. Ikiwa atakuwa ni masharti yanaharamisha halal, hayo masharti hayakubaliwi. Mfano, bwana, utamuoa huyu atakuwa ni mke wako mpaka umwache mke mwingine, hiyo sharti haikubaliwi. Lakini kama ni masharti yale ambayo hayagusi yale tuliyotaja, inabidi atekeleze na yaheshimishe. Ndio tulisoma kwenye darsa hilo. Na pia mume naye anaweza akaweka masharti, lakini sehemu kubwa ya masharti mara nyingi wanaitoa au anaitoa yule mwenye kuolewa, kwa sababu yeye ndio anakwenda kuwa chini ya mamlaka ya mwingine. Ama mume kawaida yeye ndiye msimamizi wa ndoa au msimamizi wa nyumba, hawezi kumpa masharti yule ambaye atakuwa mke wake, na haki zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka kwake yule mke ni lazima aziheshimishe. Kwa hivyo siku ya leo utazungumzia mlango mwingine muhimu sana ambao wakati fulani yanaweza yakatokea kwenye ndoa na ikawa yanawachanganya watu au yakaleta mzozo. Lakini sheria ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikushatuwekea kila kitu kiko wazi.
Alkhiyaru fi nikah ni watu kuwa na khiari kwenye mambo ya kuoa au mambo ya ndoa, kuamua kuendeleza ndoa au kuamua kuvunja ndoa, ndio inaitwa alkhiyaru fi nikah. Yaani mtu kuwa na khiari, kuwa na maamuzi unayoona bora kwako, ima uendeleze hiyo ndoa au uvunje hiyo ndoa. Baada ya ndoa imefungwa, sasa yule mwenye ameoa mume anakuwa na khiari, au yule mwanamke ameolewa anakuwa na khiari, ima aendeleze hiyo ndoa, kuendelea aendelee kuwa mume na ule awe mke wake, au avunje ile ndoa, akatae hiyo ndoa, mambo yaishie hapo hapo, asiendi kuwa mume na ule asiwe mke wake, au akiwa ni mke ndio amekataa, mke akatae asiwe mke na ule asiwe mume wake, na mambo yaishi. Ile jambo kwenye Uislamu liko kwenye mikataba mbalimbali wanaifanya watu, kama kuuziana mathalan, pana khiyar. Mtu umemnunulia kitu, una khiyar ya kukipeleka au kukiacha, maadama bado mngali pamoja. Saa ile umekwisha nunua, umempa pesa, lakini bado hamjaachana. Ukichukua maamuzi ya kuacha kile kitu, akurudishie pande yako ende, hakuna shida. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albayyanu bil khiyar albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wauzianao wawili, muuzaji na mnunuaji, kila mmoja ana uhuru wa kuendeleza makubaliano ya kuuziana, au ana uhuru wa kuvunja makubaliano ya kuuziana muda wowote watakuwa bado wako pamoja baada ya mapatano. Nimekuja dukani nataka redio, ile redio bei gani? 200,000. Nimetoa pesa nakupa, tayari inanijia fikra, kwa hii redio si wachane nayo, maadama ningali dukani nina haki kukataa unirudishie pesa zangu na mimi nikupe redio yako, maadama sijenda. Ndivyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana khiari. Au yule muuzishaji, bei gani? Akakwambia 200,000, tayari umeshampa pesa, akakumbuka hii redio lakini mbona naiuza na zimekwisha kwenye store na inaweza ikabaki hapa kama shanti, wewe bwana siuzi tena. Ana haki kukatalia maadama mngali pamoja. Lakini ukishamwacha tu ukaondoka, hata dakika mbili umetoka, ukirudi hakuna tena masuala ya kukubali wala kukata, inabaki ni kulazimisha. Bimaana umenunua, ukishatoka tu nje ya duka, ukirudi masuala ya khiari yanaisha. Hauwezi kumwambia bwana, mimi nataka unirudishie hapo, inakuwa ni kuomba sasa. Unamuomba akukubalie, lakini mkingali pamoja, ni haki yako kukubali kununua, ni haki yako kuvunja mkataba. Na kwenye ndoa pia hilo lipo, alkhiyaru fi nikah, watu kuwa na khiari na maamuzi mengine anayoyataka kwenye mambo ya kuoa. Kama mimi nataka hii ndoa iendelee, baada ya kuwa umefunga ndoa unataka iendelee, una khiari. Anataka hii ndoa ishie hapa hapa, siitaki tena, una khiari. Na mwenye kuolewa ni hivyo, lakini kwa sharti iwe ni kabla hawajagusana mwili. Kwa sharti iwe ni kabla hawajagusana mwili, yani yule mwenye kuoa hajamgusa mwenye kuolewa. Kwa hivyo ana khiari, anaweza akaweka khiari yake pale kwenye jambo hilo. Wanavyoni wakaeleza ya kwamba khiari kwenye ndoa ipo kwa sababu tatu kubwa kubwa. Alkhiyaru fi nikah Inathibiti kwa moja ya sababu tatu kubwa kubwa. Yaani panapopatikana moja ya hizo sababu, anakuwa na uhuru mtu kusema bwana, mimi hii ndoa naisimamisha, siitaki tena. Hizi sababu tatu ukizitazama hikima yake na malengo, kwa sababu kila siku hukumu za sheria zinatembea na ila sababu zilizopelekea hizo hukumu kuwepo. Ukiangalia ilal ziko kwenye hizi sababu tatu sana, unakuta ni zile zinazokuja kuziwia starehe ya ndoa kuendelea. Ikiwa mmoja wa watu wawili waliefunga ndoa atapatikana na jambo linaweza kuziwia starehe ya ndoa kuwepo, hii ndoa hata kama ikiendelea, yule mwenye kuoa au mwenye kuolewa ile starehe hatoipata. Madama hatopata hiyo starehe, na yeye katika malengo ya kuoa apate hiyo starehe ya ndoa, kwa hivyo kumepatikana kikwazo kitapelekea akose ile raha ambayo aliitarajia katika kutafuta mchumba. Ndio maana sheria ikampa haki achukue maamuzi mengine. Jamaa, mimi nimeoa, lakini ili jambo linaweza kupelekea nikose amani kwenye ndoa yangu. Sasa hivi kabla sijagusana na huyu nichukue maamuzi, ima nivunje hii ndoa au niendeleze. Akiamua ivunjike, inavunjika na anarudishiwa mahari yake kama ni mwanamume, na kama ni mwanamke akiamua ivunjike, inavunjika, kwa sababu ndoa imefungwa. Imefungwa na yule ambaye amemuoa ameona kwamba hatakiwa naye, ile starehe ya ndoa haipo, anavunja ndoa. Ana haki yule mwanamke akasema mimi hii ndoa siitaki kwa sababu hiyo, na anaondoka zake na haombwi kitu. Hizi sababu zinazungukia hilo jambo, nazo ni sababu tatu kubwa kubwa. Sababu ya kwanza, aluyub, kuwepo kasoro fulani fulani, aibu fulani fulani ziko kwa yule mwenye ameoa au yule ameolewa, na hizo aibu hakuwa amezijua kabla. Kama ni mwenye ameoa hakuzijua hizo aibu kwa yule mwanamke, lakini baada ya ndoa akaziona. Na kama ni mwanamke hakuzijua hizo aibu kwa yule kijana, lakini baada ya ndoa akaona hizo aibu, kumbe iko hivi. Tayari inampa sheria haki huyu mtu achukue maamuzi kwa kile chenye ameona kama aibu au kasoro machoni mwake kwa yule mwenye amemuoa au ameolewa naye. Umeona? Kama ni kwa sababu kwa hii aibu ninaiona mimi hii ndoa siitaki, ana haki hiyo maadama amekiona kitendo hicho kabla yule mwanamume hajagusana naye. Sababu ya pili, hii tutarudia kuja kubainisha ni aibu gani hizo. Sababu ya pili ni alghurur, ni kuwepo kudanganywa, pawepo kudanganywa. Yaani kama ni yule binti alidanganywa na yule mchumba akaelezwa sifa zenye yule hana, kadanganywa, akakubali kuolewa naye kwa jinsi alivyosikia ametajwa. Baada ya kuolewa akaona yale aliambiwa sio. Ana haki kubadilika, Akasema mimi hii ndoa siitaki kwa sababu nilikuwa nimedanganywa. Na kijana pia anaweza akadanganywa, akaambiwa sifa za mchumba ambazo alikuwa anatarajia, kumbe siye. Akaja akagundua siye, zile sifa alizoambiwa sizo. Na hasa mathalan aliambiwa ni Muislamu, akaja kujikuta ni Myahudi. Kaambiwa ni mtu huru, kaja kujikuta ni mtumwa. Siwezi hii ndoa. Ana haki ya kuvunja hiyo ndoa hapo hapo, na akarejea kwa wale waliyemdanganya wampe mahari yake. Sababu ya tatu, al-itqu, ni mtu alikuwa mtumwa kachumbia, au alikuwa ni kwenye utumwa, kisha baadaye utumwa ule ukaisha, alimchumbia mwanamke kijakazi, au alikuwa ni mwanamke kijakazi kachumbiwa na mwanamume mtumwa, kabla ya ndoa tu au baada tu ya ndoa, yule mwanamke akaachwa huru. Wale wenye kumsimamia wakamwambia, tokea leo wewe umekuwa huru. Anakuwa na khiari aendelee hii ndoa ya mwanamume mtumwa amemuoa na yeye iko huru, au avunje. Hizi ni sababu tatu kubwa kubwa ambazo zinaweza kupelekea kila mmoja katika watu aliyefunga ndoa awe na khiari katika kuendeleza hiyo ndoa au kuivunja. Zitakuja sababu zingine fariia tutazitaja, lakini hizi ndizo za msingi. Sababu ya kwanza tumesema ni aibu, kasoro fulani fulani zenye kuwa kwa wenye kufunga ndoa. Allah ndio ametuumba ndugu zangu Waislamu, na ndiye anazijua, anajua tulivyo, upungufu wetu, ukamilifu wetu, Allah ndiye anajua. Lakini katika ubinadamu kuna kile watu wote wamekubaliana kwamba ni kasoro, ni upungufu. Mtu akiwa nacho wanahisi tu huyo ana upungufu, ima kutokana na mazoea na watu kuzoea hali fulani, au kutokana na matokeo yanatuonyesha kwamba hii kitu ni aibu. Sasa kile ambacho watu watakubaliana kwamba ni kasoro, ni aibu yenye inaweza ikavuruga starehe ya ndoa, ikipatikana kwa mmoja wa wale waliefunga ndoa, basi mwenzake anakuwa na uhuru wa kuamua ima aendeleze hiyo ndoa au avunje. Hizi aibu ziko aina tatu. Kuna zile ni haswa kwa wanaume tu, yani zikipatikana zinapatikana kwa wanaume tu, na kuna zile ni haswa kwa wanawake tu, zikija zinakuja ni kwa wanawake tu, na kuna zile ni mchanganyiko, zinaweza kupatikana kwa wanamume na zinaweza kupatikana kwa wanawake pia. Hizi aibu zikipatikana kwa mmoja miongoni mwa watu wawili wamefunga ndoa, ule uhuru wa kuamua ndio unakuja, kwa sababu hizi ni wanavioni takriban mafukaha, takriban wengi katika mafukaha wanazitaja kwamba ni aibu kubwa kubwa ambazo mtu hawezi kuzivumilia. Katika zile za zinawahusu wanamume, pana aibu nne kubwa kubwa ambazo mtu hawezi kuzivumilia. Aibu ya kwanza wanitaka alkhiswa, yani ni Mwanaume au alitokewa na mtihani katika maradhi yake, akalazimishwa kukata sehemu ya siri katika sehemu zake kwa afya yake, hiyo sehemu iondoke, ikawa haipo. Alkhiswa, yani akakatwa ule sehemu ya wanaume, zile sehemu za chini ya wanaume wake, ambapo ndio huwa ni mkusanyiko wa maji ya uzazi yanapotoka kwenye mgongo yanakuja ile sehemu. Ile sehemu zikikatwa, zile mbegu mbili za sehemu ya siri ya mwanaume zikaondolewa kiafya, ima kwa sababu ya maradhi nini, wakazikata zile sehemu mbili, akawa hana. Mwanamke akigundua kwamba huyu amemuoa ndivyo yuko, anakuwa na khiari ya kuendeleza hii ndoa au aivunje pale pale, kwa sababu kukosa zile sehemu mbili, zile mbegu mbili ziko chini ya wanaume wa mtu, ni ishara kwamba huyu mtu katika maisha yake nguvu za kiume hazitokuwepo na uzazi kwake hautokuwepo. Na hili jambo ni haramu kumfanyia mwanadamu. Zamani walikuwa wanawafanyia watumwa ili wawe na nguvu na nini, wajishughulishe tu na kazi za bwana wao, wanawakata zile sehemu, wanazichana, na hii ni haramu. Ama kwenye mnyama wanaviona wametofautiana, lakini wakasema ikiwa ni kwa njia ya kutaka mnyama anenepe awe na nguvu, hakuna shida. Kama mbuzi, kuna wakati zinasumbua, wanaamua kuzikata ile sehemu. Ukimwangalia beberu alifanyiwa hivyo, anakuwa na mwili mkubwa mwenye kunenepa, kwa sababu hajishughulishi na yale mambo ya kupandia mbuzi wa kike. Kwa hivyo hili kitendo kwa mwanamume ni haramu kufanyiwa mwanadamu, kwa sababu ni kumkata wanaume wake. Jikuta au akakuta mwanamke mume wake ana aibu hiyo, ni moja katika aibu zenye zinafanya achukue maamuzi ya kubadilisha msimamo wake wa kuoa, wa kuolewa. Aibu ya pili wanaoisema aljabu, ni kuwa wanaume wake ulikatika, ima kwa ajali aliwahi kufanya au kwa afya mbovu nini, ikapelekewa mkate sehemu ya siri, kakabaki ka kitu kadogo tu, labda kakuendea haja, sehemu nyingine kubwa ikawa imekatika. Sasa alipooa sasa, swala mtu kwa nini mtu ikiwa hivyo aoe? Ndio watu kuna mtu ana lengo apate mke wa kumhudumia nyumbani hivyo. Sasa alipooleka mwanamke ndani akamkuta yuko hivyo kipande, huyu mwanaume siwezi kubaki naye. Ana khiari kwamba aendelee au aache ajirudilie kwao pale pale. Aibu ya tatu wakasema al-unna, ni mwanaume kuwa hana nguvu kabisa, yaani alivyozaliwa maumbile yake ya siri ni madogo sana, yaani kwa wanaume kake ni kadogo sana, ile sehemu yake ya siri ndogo sana kiasi ambayo haiwezi kufanya shughuli ya watu ya utu uzima. Akaikuta kuna aibu kama hiyo, hana zile nguvu za kiume za sawa sawa, hana. Mwanamke akimuona mwanaume katika sura kama hiyo, ana uhuru wa kuomba ajiendee kwao pale pale baada ya ndoa. Aibu ya nne wakasema al-i'tirad. Al-i'tirad ni maradhi yanampata mtu kisha anamvunja nguvu za kiume, anakuwa wakati wa shughuli ya utu uzima kazi yake haifanyiki, wakati wa shughuli kazi yake hakuna, manake ule wanaume wake saa zote unabaki umelala, hauna nguvu. Hizi aina nne za aibu ni kwa upande wa wanaume. Hizi aina nne ni kwa upande wa wanamume. Kuna aina nne zingine kwa upande wa wanawake. Aina ya kwanza Huwa inaitwa ratak, ni maradhi yanawapata wanawake, sehemu ya kuingiliwa na mwanamume inafungwa, inaziba, inakuwa imefungika kabisa, haiko wazi. Huyu ugonjwa akiwa atakuwa huyu mama au dada nao, hakuna maana ya kuolewa, kwa sababu malengo ya kuolewa ni kwenda amliwaze mwingine. Sasa ikiwa ile sehemu iliziba kwa maradhi, hawezi kwenda kuolewa, au na akiolewa ni kama tu amekuja tu ndani tu mtazame. Ya pili wanaita al-afalu, ni kupatikana, wanasema kupatikana ndani kwenye maumbile ya siri ya mwanamke kupatikane yani nyama nyingi, yani mpaka zifungane, yani kufungana kwa ndani mpaka pawe hakuna uwezekano wa yani wa mwanamume kuweza kukutana naye. Kufungana kwa ndani, kupatikana nyama za ndani ya mwili wake kuvimba mpaka ile sehemu iwe haiwezekani kukutana na mwanamume. Ya kwanza ni kufungika kabisa. Ya pili, sura inaonekana lakini kwa ndani nyama zimefunga. Aina ya maradhi huwa yapo. Aina ya tatu ya maradhi ya al-ifdha, ulema unaweza kutokea sehemu zake za chini zote ziko wazi, yaani sehemu ya kuendea haja, sehemu ya haja kubwa, yote pako wazi. Akienda haja, inawezekana akienda haja kubwa zinatokea kwa mbele, ni ulema huko. Huyu ulema akiwa anao kwa sura hiyo, inakuja kuharibu yale malengo ya mtu kuoa na ile starehe. Akigundua hilo jambo, mwanamume ana uhuru wa kusema hii ndoa mimi siitaki tena. Na aibu ya nne inaitwa al-bakhru, ni ugonjwa wa harufu. Anapata magonjwa yanasababisha sehemu zake za siri kunakuwa harufu kali sana, ambayo inamziwia mwingine au mwenzake kupata ile starehe ya kuishi naye. Hiyo aibu ya harufu ikiwa itakuwa kubwa kwa kiasi kama hicho, hawezi kukaa kwenye ndoa hiyo ikiwa yule mwanaume ataamua kuachana naye. Hizi ni aibu zenye zinapatikana kwa upande wa mwanamke. Sheria ilizitaja kwa sababu mzozo usitokei. Kitu kama hiki kionekana kiondoke, pawe usalama, kwa sababu baada ya ndoa kuna uhusiano wa watu. Lakini hizi aibu zikionekana, watu wanamaliza mambo yao vizuri na hakuna kuaibishana, hakuna kelele, mambo yanaendelea kama kawaida. Ama zile zenye zinaweza kuwa za ushirikiano baina ya wote, kwa mwanaume inaweza kupatikana, kwa mwanamke ikapatikana. Ni mfano uenda wazimu, anapata kichaa, wakati fulani anajua na uenda wazimu. Sasa umemuoa mwanamke, unakuta kuna uenda wazimu fulani anao, ni kichaa, utakaa naye? Au mwanamke umekwenda kwa mwanaume ukamkuta ndio hivyo tena, ni kichaa yule jamaa, atakaa na mtu kama huyo? Ana khiari, sawa. Au ukoma, maradhi ambayo yanaambukia viungo vya mwili vinakatika katika, ukoma, na ni maradhi watu mwenye ugonjwa huyo kwenye jamii watu haoni, yani wanamtenga, wanakuwa mbali naye, na ni maradhi yanaweza kumwambukia mtu. Au maradhi mengine wakasema al-adhiyata, ni maradhi ambayo yana subhanallah, akilala anajiharibu, akilala anajiharibu. Kama ni mwanaume anajikuta haja imemtoka, kama ni mwanamke hivyo hivyo, haja imemtoka, au akikutana na mwenzake kimwili haja inamtoka. Sasa ukiangalia hikma, tulisema kule mwanzo, jambo lolote litakuja kumkosesha mtu raha kwenye maisha yale ya kukutana na mwenzake. Ilo jambo likiwa tu ni kasoro, inaweza ikapelekea akose raha kwenye maisha ya ndoa. Aibu kama hizi, kutokana na uzito wake, mafukaha walizikusanya wakasema hizi aibu zikipatikana kwa mwanamume, mwanamke ana khiari ya kuchagua kuendeleza hiyo ndoa au kuvunja. Zikipatikana kwa mwanamke, mwanamume anapewa khiari ya kuendeleza ndoa au kuvunja. Sababu asli ya hizi aibu zote nini? Yaani waandishi au mafukaha wa Kiislamu wanavioni, ili wakusanye hizi aibu na kuzitaja, wamezitoa kwenye asli gani? Tunaposema asli, tunasema ushahidi gani ambao wameupata wao wa kueleza haya na kutaja haya maradhi mbalimbali. Zipo hadithi mbalimbali ambazo wamezizungumzia. Hadithi moja ni hadithi ambaye imepokelewa na sahaba inaitwa Zaid ibn Ka'b, Zaid ibn Ka'b ibn Ujura, Zaid ibn Ka'b ibn Ujura, Allah amridhie. Anasema alimsikia baba yake Ka'b ibn Ujura. Ka'b ibn Ujura ni sahaba wa Mtume sallama, katika masahaba wa mwisho mwisho, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimuona Mina, ndo bado mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu wake, ana chawa nyingi sana kichwani, yani maana alikuwa ni mtu katika watu wa badi wa mashambani, na yuko hija. Mtume akaamrisha anyolewe nywele zake, akaamrisha anyolewe nywele zake, japokuwa hija haijamalizika kwa sababu ya madhara ya hao wadudu kwenye kichwa cha mtu au kwenye mwili wa mtu. Ndio sahaba ambaye anatuelezea habari hizi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna wakati alioa mwanamke katika familia inaitwa Bani Ghaffar au Bani Ghifar. Katika kumchunguza baada ya ndoa, fawajada fi kashhiha bayadan, akakuta saa ile ametoa nguo zake, sehemu hapa katikati ya ubavu na tumbo la mtu hapa, akakuta pana alama fulani ya ugonjwa unaitwa baranga. Ni ule ugonjwa wa mtu anabakia anajikuna mwili, afu inaita weupe weupe kwenye mwili. Na ulikuwa uko sehemu za siri hauonekani, lakini sasa ile aliona ile alama ya ule ugonjwa, Mtume sallama pale pale akamwambia, albisi alayki thiyaba, vaa nguo zako, wa alhiqi bi ahliki, kisha nenda zako kwenu. Akawa amekataa kwamba kuendeleza ndoa na huyu kwa sababu haya maradhi yanaambukia na yanatambaa. Kwa hivyo sallallahu alayhi wasallama akawa amemwambia basi vaa nguo zako ujiendee zako. Kwa nini? Kwa sababu ya ile aibu aliyoiona ya maradhi kama hayo ya baranga, ambayo ni ugonjwa wa ngozi unampelekea mtu kukuna mwili wake na unaita weupe na vumbi vumbi kwenye mwili. Ni hadithi ya kwanza ambayo wameitaja kama ushahidi wa haya ambayo tunazungumzia, ya kwamba aibu kwenye ndoa zinakuwa sababu ya kurejesha ndoa na kuto ikubali kuendelea ikiwa utakuwa umeamua hilo. Hadithi ya apokea Imamu al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak, pamoja kuwa ina makali katika upokezi, baadhi ya wapokezi wa hadithi hii. Hadithi ya pili Ni hadithi ambayo imepokea Said ibn Mansur ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ayyuma mra'atin ghurra biha rajulun biha jununun au judhamun au baras falaha mahruha bima asaba minha wa sadaqu rajuli ala man gharrahu. Anasema mwanamke yoyote ambaye mtu kadanganywa akapewa mwanamke huyo wakati anafunga ndoa, kadanganywa, alikuwa hajui. Neno ghurra ni ishara kwamba kama ulikuwa unajua hiyo aibu, ina maana ukudanganywa, ukikubali ukamjua ana hiyo kasoro, ukakubali ndoa ikafungwa, hauna khiari, kwa sababu ulifahamu hicho kitu na ukakinyamanzia, hautakuja kudai kwamba huyu mbona iko hivi. Ulijua hiyo aibu. Ndio maana wanasema ayyuma mra'atin ghurra biha rajulun, ghurra ay khudia, mwanamke yoyote ambaye kadanganywa mtu kupewa mwanamke huyo, yaani walijua hizo aibu zake wakaficha, hawakumwambia, akaja akagundua zile aibu baada ya kuwa amemuoa, akajikuta mwanamke ule ana uenda wazimu, junun, ni kichaa wakati fulani, au kinyume yake mwanamume akaozeshwa binti wa watu maskini, kaja akajikuta ule mwanamume kichaa. Na wako watu wengi, binti wengi wanakutana na mtihani kama huyu. Kuna binti wetu mmoja hapa alifungishwa ndoa hivyo hivyo mtu kule Ulaya. Siku alifungishwa kule mume kichaa. Sisi hapa tunasema tu mtu yuko hatuulizi wala ni yuko Ulaya anapelekwa. Akajikuta kule mwanamume kichaa kabisa anafungwa kamba. Alienda ndio ule wakati ambao ndio mambo yamepanda. Ilikuwa ni nusra yule binti. Sasa unaona kama ingelikuwa amemkuta ametulia, akakutana naye kisha baada ya siku mbili siku tatu kichaa, so unaona angekuwa ameanguka kwenye mtego mbaya. Kichaa kabisa. Sasa alifika siku ya kwanza tu haoni mwana, haoni mume wangu yuko hapa, yuko kwenye shughuli, atakuja. Kumbe jamaa amefungwa ndani, wanasubiri apewa dawa ile hali itulie. Kwa hivyo hiyo ni aibu ambazo zikigundulika kwa mtu, ile ndoa ule atachukua maamuzi ya kusimamisha kabisa. Kwa akasema Umar, akajikuta akakutwa ana wenda wazimu au ana ukoma au ana barash, zile ugonjwa wa baranga kama ile ugonjwa wa ngozi kama nilivyowaambia. Falaha mahruha bima asaba minha. Aha. Saa ile kama yule mwanamume atakuwa alishagusana naye hajagundua ile aibu, basi ule mwanamke ana haki ya kubaki na mahari yake, kwa sababu ule mume amegusana naye, mahari yake yaibakie. Wa sadaqu rajuli, kisha ile mahari yako uliotoa urejee kwa ule wali aliyekudanganya, akurudishie zote kamili. Zile ulimpa huyu tayari, kwa sababu umemgusa, umemshika mwili wake, lakini unarudia kwa ule wali akupe, maadama alijua kasoro za mwanae akakuozesha, akurudishie. Haya ndio maneno ya Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hadithi nyingine ya tatu kwenye hili jambo ni hadithi ya Bukhari na Muslim kuhusu kisa cha Barira. Wakati aliposlimu, alipoachwa huru, akamkataa mme wake wazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipomwambia, alimuuliza Mtume, unaniamrisha nirudi kwake kwa amri yako au namuombea? Mtume akamwambia, hapana, mimi siwezi kukuamrisha kwa kitu cha mapenzi, na naomba tu labda uangalie mtakubali. Akamwambia, kama ni maombi ya Rasulullah, sina haja na ule, inshakuwa huru na yeye ni mtumwa, nitakaa naye mume aje.
Mtume alayhi salatu wassalamu akamsikia Barira na wala hakumwambia mrudishie mahari, masuala yakaisha, Barira akajendea zake. Kwa ikawa ni dalili pia ya kwamba ikiwa mwanamke aliolewa na mwanamume ni mtumwa na huyu mwanamke ni kijakazi, yule mwanamke pale pale baada ya ndoa akaachwa huru, ana khiari ya kuendeleza hii ndoa ya huyu mtumwa au kuikataa. Kwa hivyo hizo ni kutokana na kasoro zenye ziko kwa mmoja katika wale watu wenye wamefunga ndoa. Akijikuta kuna ile kasoro au yale maradhi, hawezi kuendelea na ndoa mwenzake. Sasa anachukua maamuzi ima ya kuvunja au kuendelea. Taib, ameona, umemuona yule kwamba iko na ile aibu, ana kichaa fulani. Pamoja na hivyo ukaamua tu ukae naye leo, ukakaa naye ukakutana naye leo, kesho hauna haki tena ya kumkataa. Ikiwa ni mwanamume mathalan ameoa mwanamke akamkuta yuko na zile aibu tulitaji, moja ya zile, akavumilia, atavumilia siku ya kwanza, siku ya pili ameshakubaliana naye, baadaye akabadilika, mimi naona kukaa na wewe siwezi. Hapa anaingia mu mlango mwingine, sio ule mlango wa khiari tena. Ule mlango ulikuwa unampa haki ya kumrudisha huyu na arudishiwe haki yake. Sasa ikiwa aliridhia akakaa naye, kisha baadaye akaja kubadilika kwamba mimi nataka kumwacha bwana, ana aibu, hapa atakuja mlango wa kumpa talaka na hatodai kitu, kwa sababu alisharidhia kuwa naye, hawezi kubadilisha akasema mimi unamkataa kwa sababu ana aibu, na yeye shakubaliana naye. Hivyo akitaka kumkataa atampa talaka na hatodai chochote kuhusu mahari. Na mwanamke ni hivyo hivyo, akimkuta mwanaume ana zile kasoro tumetaja, basi nitafanya hivyo, nakubali, akaona aibu kurudi kwao, takubali nibaki hapa hapa kwa mume wangu, akabaki. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona mambo yamekuwa mazito kwake, akataka kudai arudi kwao, eti kwa sababu yule mume wake ana aibu, hakubaliwi. Itabidi ili ajitoe pale, arudishe mahari kwa kujihulu, kwa sababu alisharidhia akakaa na ile aibu anaijua, hawezi kuja kubadilisha akasema mimi nataka kujitoa kwa sababu mume wangu ana aibu fulani, na yeye aliifahamu mapema tu na akairidhia, wakaendelea kuishi na ule mume. Kumbe hii aibu akiigundua mmoja watu wawili, anaikataa pale pale, ameiona, uko na hivyo, sitaki, rudia kwenu. Pale unarudishiwa kila kitu kamili, mahari yako anakurudishia na mwanamke anakwenda kwao. Na kama ni mwanamke amemuona mwanaume vile, anakwenda kwa zake kwao salama na haulizwi kitu, kwa sababu yeye alitekeleza haki zote, alitakwa uchumba akakubali, ikaombwa mahari akakubali, ikatolewa. Amekuja amejitoa, amekuja kwa mume. Sasa anakuta kasoro si kwake, ni kwako wewe. Atakana ameona kasoro, anarudi kwao na haombwi kurudisha kitu, haombwi kwamba arudishe kitu, kwa sababu kilichomtoa ni kasoro iko kwako wewe ambayo ulienda kumtoa kwao. Hivyo ndizo aibu ambazo wameeleza kwamba zinaweza kuwa sababu ya mwanamume kuwa na khiari ya kuvunja au kukataa ndoa kwa sababu hiyo. Ama sababu ya pili tusema alghararu, kudanganywa, ni ile mfano tumesema mtu anaambiwa au fulani ni mchumba mzuri, kumbe si Muislamu, anajikuta ni Myahudi au Mnaswara, akamuoa akagundua sio Muislamu, au anamuoa na hisi ni mtu huru, akagundua ni mtumwa, kadanganywa. Inaingia kule kwenye yale maneno ya Umar, ghurra biha rajulun, Mwanamke ambaye mtu alidanganywa, anamdhani kwa sura hii, akagundua kwamba yuko na sura hii. Taib. Wakaja kueleza baadhi ya maradhi au sababu zingine ambazo sio hizi ambazo tumetaja, lakini na zenyewe ukiangalia zinakuja kukosesha amani kwenye masuala ya maisha ya ndoa. Watu hawana utulivu, watakuwa hawana raha ya ndoa, hizi sababu zikiwepo. Je, nazo ziingizwe katika mambo ambayo mtu ana khiari kuchukua maamuzi ya kuendeleza ndoa au kuvunja ndoa kwa sababu ya hizi sababu kupatikana, au zisiingizwe? Wakasema mafukaha kwamba baadhi yao kwamba zinaingia. Wakasema moja mfano al-i'saru, al-i'sar imma bidaf'i sadaqi, mwanamume kushindwa kulipa mahari, au al-i'saru bin nafaqa, mwanamume kushindwa kumhudumia mwanamke, ana hawezi, uwezo hakuna tena, ana. Je, mwanamke ana khiari ajirudilie? Ataishi na hana chakula, hana kuishi, hana huduma. Ama kushindwa kutoa mahari, mathalan alioa kwa deni, alioa kwa deni na mwanamke akampa sharti, unanioa kwa deni nakubali tufunge ndoa, lakini hautanigusa mwili wangu mpaka ukamilishe mahari yangu mkononi. Akasema kuna shida, tufunge ndoa mpaka baada ya mwezi mimi nitakuwa nimeshapata mahari yako, nitakupa, alafu tutakutana kimwili. Ndoa imefungwa, deni atalipa bwana. Inajuzu mtu akaolewa na mahari akawa ni deni muajjala, atalipa baadaye. Hasa mwezi uliofika hana mahari yule mwanaume, ewa nipe ile mahari yangu sasa ili nije chumbani kwako. Hakuna, hana uwezo wa ile mahari na hakupata ile mahari. Yule mwanamke akaongeza mathala, naongeza mwezi mwingine, hakuna mahari. Ana khiari aamue, wa mimi ndoa sitaki tena, najirudilia nyumbani. Hapo anasema ikiwa patatokea kushindwa kiasi hicho cha mume kulipa mahari, yule mwanamke ana haki ya kuchukua maamuzi ya kuvunja ndoa yake, akajirudilia nyumbani, kwa sababu mume hana uwezo wa kumlipia ile mahari yake. Taib. Lakini ana haki ya kuvunja hiyo ndoa iwapo mume atakuwa hajamuingilia. Atakuwa hajamuingilia. Ilifungwa ndoa, mume akasema anatafuta mahari. Tukafunga ndoa kwamba atalipa mahari baada ya mwezi au miwili au mitatu. Ilipofika hana, mbona muda umenea, leta mahari, natafuta. Mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wewe mwanamke mbona itakuwa mchezo, nitaziwilika hata kutafuta wengine wanataka, ile ndoa mimi nimeikataa, sitaki. Anaikataa na mambo yanaisha. Hiyo ni khiari yake. Taib, aliyasaru bin nafaqa, kushindwa kumhudumia, kwa sababu mtu akishamuoa mwanamke huduma zake zinaenda kwa nani? Kwa mme. Sasa akiwa yule mume kamuoa na hana uwezo wa kumhudumia, ima kwa kuwa hayupo mjini, yani Mjini mathalan, mtu anaweza kuwa amesafiri, hata leo watu hivyo wako, mtu anaoa anasafiri au yuko safarini, hajui yule mwanamke aliyemuoa kuna kitu gani cha kumhudumia, hajui hata kitu kimoja. Inakuwa yule mwanamke anakaa anasubiri mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na mume yuko huko, inaitwa tu kama yuko na mume. Ikiwa kutakuwa huduma zinakuja na yule mwanamke akaridhia zile huduma, ataendelea kusubiria ujio wa mume. Lakini hakuna huduma, hana, na yule hana mtu ndugu ambaye anaweza kumhudumia ule mwanamke pale alipo, hana. Na yule mwanamke hana uwezo wa kujihudumia ili aandike baada ya yule mume kuja amwambie lipa haya madeni, hana, atakuwa ataishi aje? Hapana, kwenda kwa kadhi wa Kiislamu, anaeleza shida zake kwamba mimi na mume amenioa, lakini yuko nje na nchi muda kadhaa, miaka miwili au mwaka mzima, hanitumii huduma yoyote. Viongozi, kadhi atamtafuta ikiwa anajulikana kwa sehemu yuko, atawasiliana naye, atampa masharti ya kutekeleza kwa uchache huduma ya mke. Hakutekeleza baada ya miezi 6 tu, kadhi ana haki ya kumpa talaka ule mwanamke, afanya fasakh, anaivunja ile ndoa, yule mwanamke anakuwa huru, anaolewa na mtu mwingine. Ni khiari yake, hawezi kubaki anaitwa ni mke wa mme ambaye hampi huduma yoyote ile. Na haya yanawasumbua watu sana. Unamkuta mme amekaa huko miaka 5, 6, 10, eti yule binti yule Mwenyezi Mungu amemsaidia amepata mchumba amuoe, ni mke wangu huyo. Mke haukumhudumia au kumtumia chochote, lakini inakuwa leo ni mke, unakuwa kikwazo, asendi kuolewa kwa mtu atayemhudumia. Kwa hivyo yule dada ana haki, akiona hizo huduma hakuna, aliyesaru bin nafaka, hakuna uwezo wa kuhudumiwa tena kwa sababu kama hizo hazikutoka kwake yeye, basi anawaendea viongozi wa dini kwa khiari wa mimi huyu mume wangu mimi nahisi kwamba sitaki tena kuendelea hii ndoa. Viongozi wana haki kufanya fasakh, wakaisimamisha ile ndoa, na huyo akawa na haki ya kuolewa na mtu mwingine. Taiba yuko hapo hapo, hana uwezo wa kuhudumia, lakini ni mwenyeji, hana kazi. Mwanamke atamsubiria mume wake ili ya Mwenyezi Mungu amjalie apate, lakini muda ukiendelea, mume hiyo kazi hakuna, ana haki ya kuvunja ile ndoa kupitia kadhi. Ana haki ya kuvunja ile ndoa kupitia kadhi wa Kiislamu, baada ya kwenda kumwambia mimi nina mwaka 2 au nina miaka 3 au nina mwaka na nusu, mume wangu hanihudumii, ni chakula, ni mafuta, ni malazi, ni chochote. Kadhi wa Kiislamu atamwita ule mtu, atamuuliza shida yake kwenye iko, na atampa muda ili ajipange, atafute. Ule muda ukipita hajafanikisha chochote, mwanamke ana haki, na mimi sitaki kubakia kwa hii ndoa, anapewa talaka ya kisheria, anaenda. Hizi ni kauli ambayo imezungumzwa na kundi la maswahaba kama Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Abi Talib, katika matabi'in al-Imam al-Hasan al-Basri na Umar ibn Abdul Aziz na Rabia na Imamu Malik rahmatullahi alayhim ajma'in. Wote wanaona mwanamke ana haki wakati huyo wa kwenda kuomba viongozi wampe haki ya kuwa huru, kwa sababu mume anaye hamuhudumii chochote. Hii ni dini yetu ya Uislamu, ndugu zangu, haikutaka mtu yoyote adhulumiwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka uadilifu katika maisha, upande wa wanamume, upande wa wanawake. Asiye yoyote ambaye atamlalia mwingine, lakini wote, kila umoja sheria imguse sawa na alivyo. Kwa hivyo mtu kumuoa binti ya watu akamtupa tu hapo, hamhudumii chochote wala lolote, hajui analala aje, anakula aje, na wewe uko hapo unadai tu ni mke. Jambo hili Uislamu haulikubali kabisa, haulikubali. Leo unasikia kuna mtu alitengana na mke miaka hata 6 7, hamhudumii chochote kile. Yule Mwenyezi Mungu amemruzuku, amempata kijana au mume, anataka kumuoa, anajitokeza, mimi usikumpa talaka huyu mwanamke. Anakuja kukwamisha ndoa ambayo huyu anataka kuielekea ili apate wasaa katika maisha yake, apate wepesi kwenye maisha yake. Yeye anakuja kukwamisha. Eti alikuwa ni mume. Haya yote ili yaepukiki ni watu waijue dini, na hawa wanawake pia wajue haki zao. Ukiona uko na mme hakuhudumii, hakuna lolote anakuhudumia, nenda kwa viongozi waeleweshe, watamueleza huyo na ataitishwa, ataombwa atekeleze haki aliyoambiwa na Allah. Akishindwa kuitekeleza, viongozi wana haki kukwambia wewe nenda zako huko huru. Kesho huyu asije kusema kwamba wewe alikuwa mke wangu na alikuwa hakuhudumii chochote, kwa sababu huduma kwa mume ni wajibu ili ndoa iendelee. Sasa kishakuwa mume ile huduma hana, ananyimwa yale majukumu ya kuendeleza ile ndoa. Tayib. Katika sababu zingine ambazo zinaweza kumpa khiari mwanamke ni kupotea kwa mume. Mume amepotea ghafla, ghiabu rajuli wala yudra lahu makani, mume anapotea, hajulikani yuko wapi, ardhi gani yuko huyu, haijulikani. Mwaka wa pili hakuna lolote lile linaendelea, mwanamke yuko hapa miskina. Ikiwa patakuwa chochote kile yule jamaa aliacha nyumbani kinamtosha yule mwanamke kuendelea kujihudumia, hakuna shida, hakuna shida, atabakia asubirie ujio wa mume wake kama huduma zitakuwa zinaendelea. Lakini ikiwa hakuna chochote kile cha yeye kujihudumia kupitia kitu hicho ambacho mume aliacha, hakuna, na hakuna ndugu yoyote katika ndugu zake atasimama kidete kumhudumia yule mwanamke, hakuna, wala kitega uchumi chochote yule aliacha, hakuna. Huyo mwanamke baada ya muda kama mwaka wa pili, ana haki kuwasogelea viongozi. Bwana, mimi mume wangu alipotea, sijui yuko wapi, mwaka mzima au miaka miwili au mitatu, na sina huduma yoyote na sijui nitaishi vipi. Wanaweza akampa muda sawa na watavyofikiria ile swala, wanaweza wakampa muda wa kusubiria, na ukimalizika wanampa khulu yake au fasakhi yake, wanamwambia wewe tokea leo uko huru, olewa na mwanaume mwingine. Hivyo ndivyo dini inapanga, lakini haitojuzu kwamba yeye mwenyewe atafute mwanaume tayari mume alipotea ni ole. Inabidi afate huo utaratibu, mashahidi na nini, waende kwa kadhi, na yeye atoe muda wa kusubiria, hakuna chochote, anatoa maamuzi ya fasakh, ya kuvunja ile ndoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya yote Uislamu umeleta kwa nini? Ili pawe amani, salama, tulivu, watu wasidhulumiane, haki zitekelezwe na maisha ya Uislamu yaendelee vizuri bila usumbufu na kuvunja
Haki za watu baina yao wao kwa wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wenye kutekeleza na kuelewa sheria zake, na atuonyeshe haki, atujalie kufuata, atuonyeshe batili kisha atuepushe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.